Huku haya yakijiri, Jonathan Korir na Viola Chemweno ndiyo mabingwa wa makala ya kwanza ya mbio za nusu marathoni za kuadhimisha siku ya virusi vya ukimwi duniani zilizoandaliwa mapema hii leo hapa jijini Nairobi. Korir alistahimili upinzani mkali kabla ya kutwaa ushindi kwa saa 1 dakika 2 na sekunda 48, akifuatwa na Wesley Kipkemoi na Eric Kiplangat waliomaliza katika nafasi za pili na tatu kwa saa 1 dakika 2 na sekunde 49 na saa 1 na dakika 2 na sekunda 52 mtawalia. Viola Chemweno alishinda mbio za kilomita 21 wanawake alipoziparakasa kwa saa 1 dakika 10 na sekunde 38, kifuatwa katika nafasi ya pili na Jessica Chelangat kwa saa 1 dakika 11 na sekunde 10, huku Joyce Chepkwemoi akiridhia nafasi ya tatu kwa saa 1 dakika 12 na sekunde 38. Gladys Kwamboka alitoa ubingwa wa kilomita 10 wanawake kutumia dakika 32 sekunde 58.7 kuzikamilisha mbele ya Diana Wanza na Winfred Mbithe waliomaliza katika nafasi za pili na tatu kwenye usanjari huo. Shadrack Ngubao aliibuka mshindi wa mbio za kilomita 10 za wanaume kwa dakika 29 sekunde 20.8, akifuatwa na Shadrack Kipyegon na Zakaria Kirika katika nafasi za pili na tatu mtawalia. Mbio hizo ziliandaliwa kuadhimisha siku ya virusi vya ukimwi duniani chini ya kauli mbiu kukimbia dhidi ya wakati, huku washindi wa nusu marathoni wakitarajiwa kutuzwa shilingi robo milioni.
Mbeleni tulianza ilikuwa flat course, but kufika huko kilomita karibu ya 15 hapo ndio ikakuwa slopes mingi.
Haikuwa mbaya juu mostly ni flat course, haina mamlima mingi ingawa kuna joto kidogo.